Mdude ni rafiki yangu, nimemfahamu kwa miaka 15. Hadaiwi, hagombanagi na mtu, hakopi kwa mtu. Adui wa Mdude ni mtu mmoja, ni mtu asiyependa kukosolewa. Hakuna raia wa kawaida anaweza akamteka Mdude. Forget that. Na nilisema tunaitisha kwa upendo kabisa na kusihi wahakikishe Mdude anarudi salama. Yaani ndio ombi letu, Mdude arudi salama. Otherwise we are going to speak a strong language it never happened before. Ile ni Mbeya brother, ile ni Mbeya, na italeta majawabu ya nani anateka Watanganyika. Hii swala la Mdude tusipompata italeta majawabu ya nani anateka Watanganyika. Na nikuhakikishie, mimi nimekuja huku kwa ajili ya kikao hiki, ninaenda, kuna kazi nafanya, narudi Mbeya. Sitaondoka Mbeya mpaka tumepata hatima ya Mdude. Vinginevyo, the only thing itakayotuzuia tusipate hatima ya Mdude ni mauti.
Enda na majina yale ya askari kabisa kwamba hawa ndio walikuja kumteka, lakini wanasema nao wanachunguza.
Brother, sikiliza, wachunguze wasichunguze, it's none our business. Mdude amechukuliwa nyumbani kwake, wanaomchukua miaka yote wanajulikana. Sisi tunasema wamrudishe. Yani we are not going to play their game. Our language is very brief. Niliwaambia viongozi wa Chadema pale, mnazunguka kwenda kumtafuta porini, mlimpeleka. Mdude alikuwa nyumbani kwake, sisi tunataka arudi nyumbani kwake. Na kama kuna yoyote amemzuru, amzae, akue, amweke pale. Vinginevyo, we are going to speak the language nobody will believe. No guns, no threat, no prison is going to stop us. We are drawing a line. Ili tukio la Mdude na Kitima mwisho, hatuendi kuruhusu tena. Take it from me. Na ndio maana ninazungumza categorical. Hatuwezi kukaa hapa kwa hofu, tunaogopa watu. Hii taifa ni letu. Kwa nini hatulindwi? Hawa watekaji ni wakina nani ambao wanateka kila mtu, wanafanya kila wanachotaka? It will never happen again. Take it from me.
Hii inaongeza hofu kwa wale watetea haki.
Si, nani unaweza ukanitia hofu mimi kwa kuteka au kwa kuniua? Wewe unavyoniona mimi ni mtu wa kutiwa hofu? Mimi sitiwi hofu. Sitiwi hofu na mtu. Ndio maana nakwambia subiri wiki ijayo tunarudi Mbeya. Tutawaambia Watanzania what next move. Sisi tulichosema leo, tunamtaka Mdude akiwa mzima. Mdude hana adui. Mimi ndio rafiki yake, hadaiwi, hakopi. Tatizo la Mdude ni kukosoa tu. Yuko sahihi. Kama unasifiwa, wavumilie na wanaokosoa. Mimi ni kiongozi hapa, nina vijana hapa. Kuna wakati wananichora vikati.